Habari ya asubuhi tena. Mimi naitwa Isaac Nchunda, ni afisa mkuu wa biashara kutoka YAS. Tupo kanda ya kaskazini. So YAS ipo kanda ya kaskazini rasmi wiki hii na muda wote kanda ya kaskazini. Jana tumekuwa mkoa wa Manyara, tupo leo mkoa wa Arusha, kesho tutakuwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa tupo kanda ya kaskazini, tupo hapa kwa ajili ya kueleza wateja wetu wa kanda ya kaskazini na Watanzania kwa ujumla kwamba tunaendelea kufanya ziara hizi kuweza kuwafikia wateja wetu, lakini zaidi kuweza kuifikisha mabadiliko ya chapa tuliyofanya tarehe 26 Novemba mwaka jana hapa kanda ya kaskazini. Kwa tupo hapa rasmi kuweza kuongelea mabadiliko ya chapa na yana maana gani kwa Watanzania wote, yana maana gani kwa wateja wetu wa kanda ya kaskazini. Tuko hapa kuongelea huduma zetu za YAS na Mixx by YAS. Tuko hapa pia kuongelea ofa zetu kabambe ambazo zipo kwa wateja wetu waendelee kutumia mtandao wetu YAS. Kwa hivyo basi, kwa kifupi ningependa nianze na mabadiliko ya chapa. Ndugu wateja wetu na Watanzania kwa ujumla, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Novemba mwaka 2024, kampuni yetu iliyokuwa ikifanya kazi na inayoendelea kufanya kazi mpaka sasa kwa miaka zaidi ya 30, tumekuwa tukitumia chapa ya Tigo pamoja na Tigo Pesa ambazo zimekuwa chapa zetu za kibiashara, na tumefanya mabadiliko ya chapa hizi. Tunasema Tigo sasa ni YAS, Tigo Pesa sasa ni Mixx by YAS. Mabadiliko haya ya chapa maana yake nini kwetu sisi watumiaji na kwa Watanzania kwa ujumla? Kwanza ningependa kuwaelimisha chapa zetu hizi, maneno YAS na Mixx by YAS yametokana na nini? So YAS ni neno limetokana na neno la Kiingereza ambalo linaitwa yes, na kwa Kiingereza maana yake ni ndio. Neno hili ndio ambalo kama tunasema YAS inatokana na neno yes, kwa Kiswahili ni ndio. Maana yake hasa kwa sisi tuliozindua chapa hii ni neno lenye hisia chanya linaloashiria matumaini mapya. Kwa hivyo basi kampuni yetu ambayo imekuwa kampuni ya kwanza ya mawasiliano Tanzania. Kama mnavyofahamu tulianza kufanya kazi mwaka 94 na tumetoa huduma sasa kwa miaka zaidi ya 30. Sasa tumefanya mabadiliko haya ya chapa ili kuweza kutoa matumaini mapya kwa watumiaji wetu, na hii ni kutokana na uwekezaji wa mtandao Tanzania. Hivi sasa YAS ndiyo kampuni ya mawasiliano yenye mtandao mpana na wa kisasa zaidi, kwa maana ya kwamba masafa ya 5G na 4G, lakini kwa namna ya pekee kwa mujibu wa ripoti za Ookla, kwa miaka miwili sasa tumepata tuzo ya kuwa mtandao bora. Mtandao bora kwa maana ya viwango na mtandao unaopatikana sehemu nyingi, na pia kwa namna ya pekee pia mamlaka yetu ya mawasiliano TCRA imeendelea kututambua kama watoa huduma bora zaidi kwa upande wa mtandao kwa zaidi ya miezi 9, karibu mwaka mzima sasa. Na hii imetokana na uwekezaji wetu kwa kujali zaidi mahitaji ya wateja wetu ambao wengi ni Watanzania wote wa namna mbalimbali kuanzia vijana mpaka watu wazima, lakini kwa kutambua mahitaji yao tumewekeza zaidi katika mtandao na tumeweza kupata tuzo hizi, na hivyo basi chapa yetu sasa imebadilika ili kuweza kuakisi hisia hizo chanya ambalo jina letu linaleta matumaini mapya, na jina letu la YAS pia linasimamia kitu tunachokiamini sisi kama YAS, ambayo ni chapa yetu mpya ambayo tunaamini katika ubunifu. Tumekuwa wabunifu, tutaendelea kuwa wabunifu. Kwa hiyo wateja wote wa YAS mkae mkifahamu kwamba sasa YAS timu nzima ya commercial ama timu nzima ya biashara ya YAS itaendelea kuwa na ubunifu zaidi kuweza kukidhi mahitaji yako ndugu mteja wetu, na tunafanya tafiti kuhakikisha kwamba mahitaji ya mteja ndiyo kwanza kitu kipaumbele kikubwa kwetu timu yetu sisi ya biashara. Tunaamini pia katika kuendelea kuwekeza katika vijana. Kama mnavyofahamu, hata chapa yetu ya zamani ni chapa ya vijana, ilikuwa chapa ya vijana. YAS imerithi pia hicho tunachokiamini kwamba YAS tunaamini katika vijana na tutaendelea kuwekeza zaidi kwenye matumaini na matamanio ya vijana wa Tanzania ili waweze kufikia ndoto zao. Kwa kama ni kijana Mtanzania popote ulipo Tanzania, Na sasa tupo kanda ya kaskazini sokoni kukuhudumia. Nunua line ya YAS popote ulipo, ama kama una line ya YAS, weka line ya YAS, nunua bando, anza kutumia YAS kwa sababu tupo kwa ajili ya kuhakikisha unatimiza ndoto zako. Kitu kingine cha muhimu zaidi, tunaamini katika ndoto na matumaini ya wateja wetu na kuwawezesha kuweza kufanikisha hizo ndoto. Pia tunaamini katika huduma bora, huduma bora kwa maana ya kwamba huduma zetu za viwango na uwekezaji wetu unajieleza wenyewe kwamba tunathamini zaidi utoaji wa huduma bora kutoka kwenye mtandao kuja kwenye mtandao wetu wa maduka, mtandao wetu wa mawakala kote Tanzania, mtandao na washirika mbalimbali wanaotoa huduma pamoja nasi kupitia timu ya mauzo. Hii ndio sababu kwa tukasema sasa ni wakati mwafaka chapa yetu sasa ikaendana na hali halisi ambayo ni hali halisi ya sasa na mahitaji ya kidijitali ya Tanzania. Kwa upande wa kidijitali, kama mnavyofahamu, chapa yetu ya YAS ipo zaidi kuhakikisha kwamba kila Mtanzania na hasa hata hapa kanda ya kaskazini tunakwenda zaidi kidijitali. Ndio maana tumewekeza zaidi katika simu janja. Kama mnavyofahamu, tunazo simu zetu za ZTE, nyingine ni simu za YAS, zina nembo yetu ya chapa ya YAS. Simu hizi ni simu nafuu zaidi zinazopatikana kwa mkopo, kumwezesha kila Mtanzania kuweza kuwa na access ya simu. Unahitaji simu janja ili uweze kunufaika na mtandao bomba wa YAS. Hivyo basi kuna simu za ZTE, kuna simu za Samsung, kuna simu nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mtandao wetu wa maduka kote Tanzania. Kwa hiyo basi nimeshaelezea chapa yetu ya YAS inatokana na neno ndio, ikiashiria hisia chanya na inaleta matumaini mapya kwa Watanzania wote, na tunasimamia ubunifu, kuendelea kuwekeza katika vijana, huduma bora na uzoefu wa kidijitali. Hiyo ndio YAS.
Lakini kwa sasa tuna teknolojia zote nne, tano kwa sasa, kwa sababu tuna 5G. Ukija mji wa Arusha tuna 5G kwa sasa, ambayo ndo teknolojia ya mwisho ambayo ina kasi zaidi kwa sasa duniani, ambayo ni 5G. Ukienda Moshi utakutana na 5G pia. Ukienda Babati utakutana na 5G. Lakini zaidi ni kwamba tumetanua wigo kwa maeneo ambayo hatukuwepo.